Mimi niulize swali, je, jambo hili halitakuwa ni kuigonganisha serikali na waumini wenu kiasi kuletwe kuwagawa watu? Swali hili mnaweza hata kulijibu nyinyi. Si itakuwa ndiyo hivyo kwamba ni kuigonganisha serikali? Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu serikali hili jambo ililiridhia. Moja. Bunge hili jambo liliridhia. Mbili. Tatu, kulipelekwa kesi mahakamani kuhusu hili jambo. Hukumu ya mahakama ikaeleza vizuri sana, imetambaa katika mitandao ya kijamii, mnaweza kuisoma, na hoja nyingi sana zimejibiwa. Kwa hiyo mfumo rasmi umelifanya hili jambo, serikali imeridhia, bunge limeridhia, mahakama imeridhia kwa maelezo mazuri. Kulileta hili jambo hadharani kama hivi na kutoa maneno makali kama hayo, haitakuwa kuigonganisha serikali na watu katika nchi hii? Swali la pili, je, jambo hili haliwezi kuchukuliwa kuwa ni ubaguzi wa kidini? Waislamu hawawezi kuliona hili jambo ni jambo wanabaguliwa, kwa sababu hoja zote ambazo ni za msingi zipo sawa, ila hoja iliyobaki ni ule Uarabu na ule Uislamu. Je, haitakuja sura kwamba hii nchi hawezi kuwekeza Mwarabu au hawezi kuwekeza Muislamu? Kuna mikataba mingapi mibovu imeingiwa katika hii nchi na mingine mpaka sasa ipo, lakini hakukuwa na kelele wala haikutakiwa ifutwe, au kwa sababu mikataba hiyo imeingiwa na wazungu na Wakristo. Jambo hili, swali nalouliza, halitaonesha Waislamu wanabaguliwa? Bila shaka jambo hili litawafanya Waislamu waone wanabaguliwa na Waislamu wajione wao kama daraja la pili na kuna watu wa daraja la kwanza, kama ilivyoeleza katika hutuba iliyopita. Kuna watu wanajiona wao ndio daraja la kwanza na maamuzi yao ndiyo yanaweza kutekelezwa na yasiyokuwa maamuzi yao hayawezi kutekelezwa. Wanalolitaka wao ndiyo litapita, wasilolitaka wao halipiti. Huu ni ubaguzi wa wazi na kuyumbisha, na hapo hapo ndio kunaleta mpasuko na uvunjifu wa amani. Katika mambo yanayoleta uvunjifu wa amani mojawapo ni hili, ubaguzi. Na ipo mifano, mmeshachoka lakini ndio namalizia. Waislamu walitaka mahakama ya kadhi. Chama tawala kiliandika jambo hilo katika ilani yake kwamba tukipata madaraka tutawapa mahakama ya kadhi. Walipopata, Waislamu wakauliza mahakama ya kadhi iko wapi? Waliopinga ni hili hili baraza la maaskofu, wakasema hakuna mahakama ya kadhi. Kwa nini hakuna mahakama ya kadhi? Kwa sababu zitachukuliwa pesa za serikali za wananchi wote wa Tanzania, watalipwa Waislamu peke yake, itakuwa ni ubaguzi. Waislamu wakasema mbona mwaka 1992 serikali imeingia makubaliano na makanisa kwamba itayapa pesa, na katika makubaliano hayo Waislamu hawapo? Bali jambo hilo limesemwa na aliyekuwa rais katika nchi hii hadharani kwamba tunawapa pesa na tutaendelea kuwapa. Hizo pesa anazotoa serikali Waislamu hawamo? Halijajibiwa swali hili. Nasikia kuna mwingine asema makanisa yalishiriki katika kuiombea serikali msamaha wa madeni, wakati huo serikali imebebwa na madeni mengi. Kwa hiyo hii ni kama fadhila, serikali ya jua. Tuwauliza kama kuna mtu anayetaka kulipwa fadhila, anayestahili kulipwa fadhila hapa katika hii nchi, basi Muislamu namba moja. Kwa yale mapambano yao ya kuleta uhuru, wakati Wakristo wako maofisini wanamsaidia mzungu. Historia iko wazi. Hoja ya pili ambayo Waislamu wanaweza kuileta kuonesha ubaguzi, walitaka kujiunga na jumuiya ya nchi za Kiislamu. Serikali ikajiridhisha, bunge likajiridhisha, waziri wa mambo ya nje akasema Hakuna shida yoyote ya Tanzania kujiunga na OIC, hakuna shida. Akatoa tamko la serikali bungeni, hakuna shida. Baraza hili likasimama likasema kuna shida na hatutaki. Hawakujiunga. Hakuna OIC mpaka leo. Hiyo ni mifano ambayo mimi nimeamua kuitoa. Mimi niiombe serikali itafakari hali hii na itafakari huu haraka na ipite hapa kwa busara sana, kwa sababu wao wanasema busara ni huu mkataba ufutwe, na kama serikali yataka ushauri kutoka kwa watu iwashirikishe, na sisi tuko tayari kutoa rai na maoni yetu katika kuleta amani katika hii nchi, sababu mchango wetu katika hilo ni mkubwa sana. Kadhalika wale tuliopewa muongozo katika Ijumaa iliyopita, mashehe na walimu wa madaris, viongozi na wanasiasa, na wahimiza hili jambo la amani tusilifanyie mzaha, tuliseme, tuwatulize watu, msije mkaona mambo yako shwari. Kuna watu hupitisha ajenda zao kidogo tu wakayaharibu mambo. Naweza kuona watu wanakwenda narudi, mambo yakaharibika pahala padogo tu. Tukemee na tujitahidi katika kuichunga amani. Na hao viongozi wa dini nyingine ni bora wao kutumia busara, na haya mambo yaangalie kwa macho yote mawili, si jicho moja. Wasiangalie jicho la maslahi na bandari na kitu gani chapita pale, kitu gani tutakosa. Waangalie maslahi ya amani. Mifano ya viongozi wa dini kuziingiza nchi katika machafuko ni mingi sana. Mfano mmoja wapo ni Rwanda. Rwanda watu waliuawa makanisani, watu walionusurika walioingia msikitini tu, na viongozi wa dini wengine waliuawa kwa sababu ya kuleta ubaguzi na uchochezi katika amani ya nchi hizo. Kwa hiyo tusione tumesalimika, watu watulie, wawe na busara. Viongozi hawa wa dini wasihemkwe hawa wakasema kila wanaloona linafaa. Hili jambo la amani ni katika mambo makubwa sana. Mwisho kabisa tuzingatie maneno ya Mtume aliposema, man asbaha minkum aminan fi sirbi muafan fi jasadi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, aliyepambaukiwa miongoni mwenu ana amani katika familia yake na ngome yake, ana afya katika kiwiliwili chake, anacho chakula cha siku yake hiyo, basi ni kana kwamba amekusanyika.